Abineri Joseph Castro. Mimi ni mkazi na mchimbaji wa Mapele, eneo la Mwaoga, kata ya Makongorosi, wilaya ya Chunya. Hili lote tukio unalolifanya unaoliona hapa ni baada ya wananchi kuchoka na watu wa Shanta kutufukuza tusichimbe. Wao leseni yao wanadai mpaka huku ni leseni yao, hadi kwenye makaburi yao ya wetu wanasema ni leseni yao, hadi kwenye nyumba zetu wanasema ni leseni zao. Kwa hiyo tumewachoka, tumewaandikia barua, tumekaa kimuktasari kwamba watuachie eneo hili la kwetu, lakini bado wanatumia ubabe. Kwa sisi tunataka haki. Kwa hiyo hapa tunaziba hii barabara kwa lengo la kwamba tunataka haki yetu. Kwa nini huyu mzungu mmoja kwa nini atutishia sisi wa Tanzania wenye haki yetu? Watanzania tuna haki ya kuchimba kwetu. Pameanza kuchimbwa hapa toka mwaka 1980.
Kakangu Rafael Timothy, tunataka haki yetu. Maeneo ya babu zetu hapa tumezaliwa humu. Kwa nini watunyanyase? Wafuke maduara yetu tule wapi? Tuna watoto wadogo wajukuu, tutakula wapi? Tunataka haki yetu.
Mimi naitwa Maida Yasini, ni mjumbe wa serikali ya eneo hili. Tumefanya kila mbinu ya kutaka tukae pamoja na Shanta, lakini bado Shanta wanatuona sisi hatufai, hatuna maamuzi yoyote kwao. Kwa hiyo hivi leo tumeamua kufanya hivi ili wao wajue wazi kwamba hapa ni maeneo ya watu. Tumezaliwa hapa na tumekulia hapa.
Kwa majina naitwa Benjamin Julius Nombo, ni mchimbaji wa hapa Mapele, ni mwananchi wa hapa mamlaka mji mdogo Makongorosi. Ishi iko hivi kwamba hawa Shanta wameshaona kabisa kwamba sisi hatuna haki. Ni hivi tunaishi kwenye nchi hii kama vile wahamiaji, kama sio Watanzania, kama tuko Zambia.
Mimi naitwa Elia Sakieri. Mimi ni mkazi wa hapa Mapele kwa miaka mingi. Sisi kabla hata Mwaoga haijajengwa, Makongorosi bado, Mkola bado, sisi ndio waanzilishi wa kujenga vijiji hivyo. Lakini leo hii wanatuambia, wanasema nyinyi mko polini, wakati hili pori ndio liliofanya kwamba kuondoa watu hapa waende wakajenge vijijini huko. Na sisi akiwa Captain Rebi ndiye aliyekuja kutuhamasisha kwamba ondokeni huku wenye biashara, ili kipindupindu ugonjwa unapofika mpate msaada, nendeni barabarani. Tuliamrishwa kwa nguvu kubwa, tukaenda tukahamia barabarani wafanyabiashara, sisi tulibaki hapa, tukaendelea na kufanya shughuli zetu kwa miaka yote hiyo mpaka leo. Sasa cha ajabu wanaingiza makampuni, wanaingiza sijui wanasema tuko polini mara TANAPA. Sasa sisi kama wananchi hatuna mazungumzo ya aina yoyote kuanzia serikali pamoja hata kampuni la Shanta. Wanatuona kwamba sio watu ama ni watu. Na sisi miaka mingi maeneo haya ndio tumezoea, ndio tumelisha watoto wetu, ndio tumekula mpaka sasa hivi, mpaka tunazeeka tunaingiza na mvi hapa kutokana na hapa. Je, wakituondoa hapa watupeleke huko, wanatupeleka tuende kufanya kazi gani?
Kwa majina naitwa Maida Yasini, mjumbe wa serikali ya kijiji kwa eneo hili ambalo tupo. Naiwakilisha Mwaoga,
Kijiji gani?
Kijiji cha Mapele, kitongoji cha Mapele, kijiji cha Mwaoga Kati. Tumekusanyika hapa leo kutokana na shida ambayo tunaipata na Shanta. Shanta hawatufanyii mambo mema. Shanta wanatunyanyasa vya kutosha. Tumejaribu kuandikia barua mbele za ofisi zao mpaka kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, na tuliwapa hapa muda wa siku 7 watupe majibu, tunahitaji eneo la kuchimba. Hawajatusaidia hilo. Kilichoonekana ni kufukia maeneo yetu na kuwafukuza watu wasionekane eneo hili. Sasa wananchi hatutakubaliana na hili swala. Hili swala wananchi wa Mapele hatukubaliani nalo, na hata uingiaji wa Shanta hapa sisi wengine hatuujui. Nimezaliwa hapa kwa muda, niliokaa hapa karibu miaka kuanzia mwaka 86 mpaka leo. Ni mwananchi ambaye anajulikana hapa na nimewahi fanya uongozi hapa miaka ya nyuma. Kwa hiyo ujaji wa wao sisi hatuuelewi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Teonas Kaewa. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa, almaarufu Manipizo. Mapele oye! Mapele oye! Tunataka tuchimbe tusichimbe? Tuchimbe! Tunataka tusichimbe tuchimbe? Tuchimbe! Ndugu mwandishi wa habari, hapa hatutoki mpaka mama aje.
Tusikie kauli ya mama au waziri mkuu Majaliwa, ndo tunatoka hapa.
Na hatuwezi kutoka, ni kijiji chetu.
Hatuwezi kutoka. Shanta wanatuonea mno, si tukale wapi? Au wanataka watoto wasiende upenuni.
Nilishausikia
Ndio.
na nimeshaunda kamati ambayo itakwenda kuwasikiliza wananchi na kote huko kupitia maeneo yote yanayolalamikiwa. Kamati ipo, nishaiunda na itaanza kazi baada ya shughuli hii ya mwenge kupita.
Ah. Sasa wakati kamati imeundwa kule, wananchi bado wanakuwa na hofu sasa kwamba wana muda wote hawataki kufanya kazi aina yoyote ile. Sasa kama kamati inaundwa na majibu hayajatoka, lakini mwekezaji tayari ameshatengeneza barabara ya kwenda kule.
Ndio maana ya kuunda kamati, hebu watu waheshimu sheria. Kamati itakuja na kuna mambo tutayabaini na ufahamu, na nishaundia kamati ya kufanyia kazi, kwa tunakuja kuutatua.
Ndio.
Ina vyombo tofauti tofauti, yani taasisi tofauti tofauti, sio taasisi moja.
Sawa. Kwa hiyo kauli yako kwa ujumla ni ipi unayowaambia hao wachimbaji?
Ni kwamba mgogoro wao na ufahamu na barua waliandika niliiona, na baada ya kuiona nikaunda hiyo kamati. Tunachosubiri hapa ni kamati ianze kazi, ili baadaye tubaini hayo wanayolalamikia na ukweli kiasi gani, watu tutachukua hatua kwa mujibu wa yale tutakayokuwa tumeyabaini. Na leseni ya mtu mwingine,
Ndio.
unajua kuchimba ni kitu kingine. Kuchimba sana chimba mwenye leseni,
Naam.
kuna ile haki ardhi alafu na haki madini.
Naam.
Lile eneo lina leseni, leseni ni ya nani? Mwenye leseni aende kufanya kazi, sababu ndiye aliyepewa haki kisheria, au vinginevyo mwenye leseni au amewaruhusu kuchimba.
Ndio.
Mbona iko wazi?